Next up, South Africa. South Africa arguably ndo ana the most success kwenye banking sector hapa Afrika. Return on equity yake ni asilimia 15, kati NPL ratio imebakia asilimia 4.7. Uwiano wa gharama kwa mapato ni asilimia 57. Net interest margin imeweza kubaki around 4%. Net interest margin hii ni nini? Essentially tu ni riba anayopata ukilinganisha na earning assets, yani zile assets ambazo zinatengeneza faida. Tushaongelea sana hapa kwenye hii session, na imekuwa ngumu kidogo kupata taarifa za hizi nchi zingine, kwa hiyo nimeitumia South Africa kama proxy ya Southern Africa nzima, lakini yeah, it's arguably the most sophisticated banking sector kwenye bara letu la Afrika, na assets zimekuwa zikiongoza na benki kuu nne ambazo zinasikika huko South Africa zina contribute sana ni Standard Bank, First Rand Bank, Absa na Nedbank. Pia Capitec kwenye mambo ya retail. Of course nani wao unaweza ukasema imepungua ukilinganisha na ile African average ambayo tulikuwa tumetaja pale wame nani McKinsey around 17 to 19%. Lakini pia ukiangalia hiyo ni around 4%, unaweza ukaelewa kwa nini. So hiyo ndo return on equity ya maeneo ya kule Southern Africa. Tukiingia slide inayofuatia,